Washiriki wa mkutano huu pamoja na wenzetu wote ambao tunashirikiana, lakini watafiti wetu, lakini mikoa ambayo ndio walengwa na wilaya, ili kusudi kusisitiza jambo hili na liweze kwenda kulingana na matarajio ya sisi wote, hasa ikiwepo wizara ambayo inataka iwe na uhakika na kile inachokifanya na kile inapokipa soko. Sio kusema tu sasa hivi tumeongeza ujenzi, tumeongeza watumishi, wanataka waone kwamba hata katika utafiti unaonyesha tukifanya hivi tutapata majibu yale ambayo ya wanatarajia. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nikaribishe uweze kuongea na hadhara hii. Asanteni sana.
Kunialika kwa mara nyingine tena katika dissemination and engagement meeting. Mara kwanza nimeshiriki kule Mbeya, tulikuwa pamoja, lakini mkanishirikisha katika shughuli tena nyingine kule Arusha. Kwa hiyo naona kama mnanipendelea pendelea sana, lakini nashukuru sana kwa kunialika. Sisi kwetu wizara, tafiti ni kitu cha msingi sana, hususan katika serikali hii ya awamu ya tano. Tunataka tuendeshe mambo yetu tukiwa na takwimu zilizo sahihi, na huko ndio dunia sasa inapokwenda. Tuko katika maboresho ya sera. Sera tuliyokuwa nayo ni ya mwaka 2007. Tunataka tufanye maboresho mapya ya sera. Sasa hatuwezi tukaenda katika sera mpya tusipokuwa na takwimu sahihi ambazo zinatuonyesha sera hii tuliyokuwa nayo tumefanikiwa kwa kiasi gani, changamoto zimekuwa ni nini, na wapi sasa hivi tunahitaji tuangaze. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tunahitaji tuwe na takwimu vizuri, lakini tunahitaji takwimu katika masuala mazima ya utendaji wetu wa kila siku na katika kupanga mipango yetu, lakini vile vile kuboresha huduma zetu mbalimbali. Sisi kwetu taasisi ya NIMR ni taasisi ambayo imeanzishwa kimkakati katika masuala zote ya tafiti ambayo yanahusiana na magonjwa ya binadamu. Na mimi nimekuwa naendelea kuwakumbusha, na nashukuru sasa hivi mnaanza kuimba wimbo mmoja, mnaanza kuona wapi na sisi tunataka kwenda kama serikali. Tunapenda kuona NIMR mnakuwa katika kiti cha dereva mkituongoza katika masuala ya tafiti zote zinazohusiana na magonjwa ya binadamu. Lakini nimefarijika kuona vile vile sasa hivi tunapanua wigo wa kushirikisha watoa huduma katika mikoa, waganga wakuu wa mikoa na waganga wakuu wa wilaya. Ni jambo jema sana. Sasa NIMR, nendeni mkaimarishe data transfer agreements zenu na material transfer agreement zenu, na watu ambao tunakoshirikiana nao ni wengi sana. Ni lazima tuweke utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba hizi data tunazozipeleka zinakwenda katika kusudio lile tulikuwa tumelenga. Wengine wanaenda wanauza zile ambazo za kwenu hapo, wanaenda kuuza kwingine kwenye makampuni, na sampuli nyingine hizo wanaenda kuziuza. Sasa tunataka tulinde data zetu, na nimeenda kule depository yenu ni nzuri, twende step further. Sampuli zile tuwe na policy za utunzaji, tuweke mfumo wa kumonitor zile sample na tuangalie matumizi ya zile sampuli. Haziishii katika research ambazo tunazofanya kwa zile project. Tunaweza tukawa na matumizi mengine makubwa zaidi, kwa sababu tumekuwa nakusanya na tumekuwa tunafanya tafiti za muda mrefu. Nyinyi ni researcher, mimi wala sihitaji kuwafundisha. Sawa, tunaweza tukafanya studies retrospective kuangalia sampuli za miaka fulani, je, kulikuwa kuna jambo fulani? Kama tumeziweka depository zetu, depository yenu imekaa vizuri, inaweza kuwa quick references ya hivyo vitu ambavyo tunataka vifanye. Nimalizie kwa TAMISEMI. Kwanza tunawashukuru kwamba mmekuja, lakini tunachotaka sasa hivi kuhakikisha kwamba na nyinyi mnaenda kuyasimamia masuala haya ya tafiti, mnatoa ushirikiano kwa taasisi hii ya NIMR, sababu ndio taasisi yetu ya kimkakati ya kiserikali katika masuala ya kitafiti, ili sasa pale tunapokuja na utaratibu ambao tutaushirikisha mikoa, waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa wilaya, basi tuweke utaratibu mzuri, lakini tuweke utaratibu mzuri wa watu wanaofanya tafiti huko. Sio kila mtu Anaweza akaingia tu akafanya tafiti. Wengine wana nia njema na wengine hawana nia njema. Wengine mnachukua sampuli hapa zinakwenda nje, zinaenda kutumika kinyume cha makubaliano au kwenda kutumika zaidi ya kile kilichokubaliwa. Sisi tutasimamia centrally katika facility ambazo tunazimanage, lakini na nyinyi tunataka TAMISEMI mwende mkasimamie kule maeneo mengine ambayo watu wengine wanataka, na lazima kila mtu awe na kibali. Si ruhusa mtu kufanya tafiti pasipokuwa na kibali, kujua hizo sampuli zinakwenda wapi na zinaenda kutumika namna gani. Sana niwatakieni kila la heri katika mkutano huu ambao unaendelea.